Tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo sisi tunaitumia kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa nyumbani, vile vitu hot, vitu vikali kabisa ambavyo vinakuwa vinaendelea kama kukiwa kuna mechi. Huu ndio unakuwa wasaa wetu sisi wa kuzungumza hayo ya kimichezo, lakini sio tu nyumbani, tunazungumza pia hata barani Ulaya kule kwa yale matukio makubwa makubwa ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea. Mimi ni Justa Julius ambaye utanipata Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini kwa sasa hivi unanipata hapa kwenye Sports Gear kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kwenye kuzipull gear kali za moto ambazo tumeziandaa leo hii, nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the incredible, the one and only. Nimemaliza au kuna kitu, kuna jina nimesahau?
Leo tuishie hapo.
Tuishie hapo. Lakini nitakuwa na Juma Shabani pia, mzee wa Toronto,
Alafu mwenyewe kule mtaani kwao anamuita The Wonder Kid.
the Wonder Kid.
Si nilikuwa hapo mtaani kwake jana usiku. The Wonder Kid, The Wonder Kid.
Mtu mwenye wonders yake.
Mzee uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uko salama?
Niko salama.
Hamna tatizo?
Hakuna tatizo. Sababu jana nadhani tulikutana kwenye kikao changu. Na nilikuja nikakupigia simu shuka gorofani.
Ah, bila shaka. Bila shaka.
Kwa kila kitu kiko vizuri.
Mimi jana nilikuwa kila nikitafuta usingizi sipati. Akasema nisumbuke, kaa pensi yangu nikashuka bondeni. Nimefika chini bwana, mjomba anakaa gorofani. Don bwana mjomba. Anakaa gorofani.
Ukae gorofani Dar es Salaam hiyo nafikiri masiara.
Kamgongea simu, oya. Soda Bemba wapi? Ananiambia bwana mimi nimelala. Kameshuka chini.
Saa ngapi hiyo?
Saa 4 hiyo.
Saa 4 mapema hivyo nalala saa 4.
Ameshuka chini. Bwana mimi nimelala, kameshuka chini. Mimi siondoki hapa, niko getini. Katoka mimi usingizi yake. Watu the Wonder Kid, the Wonder Kid.
Wonder Kid.
Inabidi tu mimi nikaenda nikachukua mzigo wangu nikakuja kuufuata.
Sasa wanda hizo wonders gani?
Au mtaani kwao unajua huyu mtu ana run the hood. Yaani yule mtaa wake ndo anauendesha.
Na hapo sawa.
Alafu uzuri yani na kijiwe changu cha mambo yangu yani opposite na mjomba anapoishi.
Hapo sasa nimeelewa.
Kwa hiyo lazima nipite kwake ndo niende kwenye mambo yangu.
Hapo sawa. Basi ni fresh kama ni hivyo. Kwa hiyo ni kumbe mnakuwa na vigenge vingine ambavyo mnakutania.
Tunakutanaga kwenye
Ah, makutano
Sawa.
maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya kawaida.
yapo. Makutano yapo.
Sasa mbona mnialikagi? Mami mnialiki.
Anataka aje?
Siku inabidi umlete bwana.
Tumlete.
Mami mnialike. Sasa mnakutana.
Basi tutakuleta, tutakupeleka mtaani.
Aha. Basi sawa. Mimi friji langu aligandishi lakini.
Tutalitengeneza.
Haya sawa.
Tutaliweka gesi, tutaganda.
Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull hizo gia za moto na kali ambazo tumeziandaa leo hii, na bila kukupotezea wakati tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza leo hii tukizungumza klabu ya Yanga na mafanikio yake ambayo inaendelea kuwa nayo so far kwenye michuano ambayo sasa hivi yote inashiriki ya kimashindano. Bado ipo kwenye ligi, lakini FA bado ipo pia, na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ipo pia. Tunaizungumza kwenye ngo ipi sasa? Tunaizungumza kwa uwezekano wa kuondoka na vikombe vyote vitatu, si vikombe tu, makombe makubwa matatu ambayo yanatambulika ya nyumbani, lakini moja likiwa la kimataifa. Tuangalie ubora wa Yanga ulionao, so far performance ambao wamekuwa nayo, ari, motisha ambao walikuwa nayo ina support kuondoka na treble kwa msimu huu.
Yeah, 100% kwa sababu ukiangalia kadri muda unavyozidi kwenda, wachezaji kama wanaona okay, kuna historia ambayo tunaweza tukaiweka Tanzania. Kwa hiyo hii inawafanya wao wawe motivated zaidi kutaka kupigania mafanikio zaidi. Na ubingwa wa ligi kama tayari wako mbele kwa pointi 5 dhidi ya watani wao. So sioni namna gani Yanga wanaweza kupoteza michezo miwili mfululizo ili wakapoteze ubingwa. Wapo kwenye nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini kwenye kombe la shirikisho, of which kwa wapinzani kutoka kusini mwa Afrika ama tunaweza tukaita zile sub-Saharan states, yani chini ya jangwa la Sahara, kuna vitu tunafanana, utamaduni wa kisoka na ile tradition and culture za football. Tunaendana, tunafanana tamaduni zetu, hata aina ya uchezaji pia kidogo tunashabihiana. Kwa hiyo huyu si mpinzani ambaye Yanga anaweza akamuumiza sana kichwa.
Okay.
Ingekuwa ni mpinzani kutoka Afrika ya Kaskazini, then hiyo ingekuwa ni changamoto nyingine kwa Yanga. Hata mimi imani ya Yanga kwenda fainali nisingeweza kuwa nayo, lakini so far nina imani na Yanga kutokana na opponent waliokuwa naye, lakini pia nina imani na Yanga kuweza kufika fainali ya kombe La FA Federation Cup hapa Tanzania kwa sababu ya mpinzani ambaye pia wamekutana nayo na aina ya mchezo. Yanga kuna namna ambao wao wanaweza kushinda mchezo, yani wanaweza wasicheze vizuri lakini wakapata matokeo chanya, na especially mchezo wa Azam Federation Cup huwa ni game moja tu, kwa wanaweza waka grind in na kupata matokeo ambayo wanahitaji. So ni kitu ambacho kinawafanya benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga kureset mipango yao, kwa sababu wakati wanaanza msimu mipango yao kwenye kombe la klabu bingwa ni kuingia kwenye group stage. Kwa bahati mbaya hawakuweza kuingia, wakaenda kwenye kombe la shirikisho, wakaweka malengo the same, tuingie kwenye makundi. Kwenye makundi tuende robo robo, wakaona kuna nafasi ya kufika nusu. Kwa hiyo inabidi tena wali rethink tena kuhusiana na yale, yes, hapatoshi kwamba tunaweza tukaenda finali.
Hapatoshi hapa.
Wakifika finali okay, kwa nini tunaona kuna namna ambayo tunaweza tukatoa kombe, kwa sababu ni mechi moja tu ambayo unaweza ukatengeneza mipango yako vizuri ukatoa. So naiona Yanga kama msimu huu unaweza ukawa ni the best season kwa muda mrefu. Sidhani kama kuna timu Tanzania hii imeshawahi kuwa kwenye scenario ambayo Yanga wapo kuchukua ligi, kucheza kombe la shirikisho la Tanzania Azam Federation nusu fainali, alafu kucheza pia nusu fainali ya kombe la shirikisho. Hakuna timu ambayo ndani ya hii miaka 20 imekuwa kwenye hiyo moment except Yanga.
Okay. Ayubu, kuna kitu umekizungumza hapa kuhusiana na Marumo.
Yeah.
Ukailinganisha kwamba ingeweza kuwa challenge kidogo kwa Yanga kama ingekuwa ni timu za kutokea kaskazini. Tunaijudge Marumo kwa nini? Kwa performance ambayo wamekuwa nayo kwenye wao wenyewe binafsi, kwenye ligi, kwenye michuano ambayo wanashiriki, au tunaijaji Marumo kwa kutokea South Africa? Sababu South Africa na wenyewe si wabaya kwenye soka.
Yeah. Kuna kitu kimoja. Unajua South wametuacha mbali sana. Yaani katika issue za uwekezaji, miundombinu ambao walikuwa nayo mpaka sasa hivi, na ndio maana miongoni mwa timu ambazo zinazofanya vizuri sana. Of course wamefanikiwa mpaka hapa kwa sababu wamefanikiwa kuweza kuingiza timu mbili katika upande wa hatua ya nusu finali. Ukianza kwenye CAF Champions League kuna Mamelodi, ukianza kwenye CAF Confederation Cup kuna hawa Marumo. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo Young Africans pengine watu wangekuwa na doubt kubwa kama endapo angepangiwa na Pyramids kwamba ingekuwa namna gani ambavyo Yanga angeweza kuweza kupambana na Pyramids. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Pyramids tayari washawahi kucheza na Yanga misimu minne mpaka mitano ya nyuma ya hivi karibuni, lakini hawakufanikiwa kuweza kutoboa. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa mechi ngumu na ingekuwa inawafikirisha zaidi kuweza kulipa kisasi, nadhani ingekuwa ni mechi dhidi ya Pyramids. Lakini ukiangalia kwa upande wa Marumo, of course kuna namna ambavyo Yanga wanaweza wakatengeneza mpango kazi kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kupata matokeo, lakini katika hii game Yanga watakuwa wakiweza kuanzia nyumbani. Kwa hiyo ina maana kwamba piga au garagaza watahitaji zaidi kuweza kupata hapa matokeo. Kule ugenini kuna possibility ya kwenda kutafuta sare, kama wataona kuna uwezo mkubwa wa kuweza kuwafunga pia inawezekana pia, lakini tukumbuke pia hawa Marumo wanafundishwa na Darren Kerr ambaye pia alikuwa ni kocha wa zamani wa vilabu vya Simba, bila shaka na Azam pia kupita.
Of course.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia na aina makocha ambao hata kihistoria pia katika kuhudumu akiwa ndani ya klabu ya Simba hakufanikiwa zaidi kuweza kuwafunga Yanga. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pia rekodi inaweza ikaendelea zaidi kwa upande wa Yanga, jinsi ambavyo wanakutana na Darren Kerr katika upande wa michuano yao, kama vile ilivyokuwepo rekodi kwa upande wa kocha Robertinho dhidi ya Profesa Nabi, kwamba miongoni mwa makocha ambao hawajawahi kumfunga Robertinho ni Nabi, na tumeona hata katika upande wa dabi ya kwanza hapa amecheza pia akiwa na Vipers akufanikiwa kuweza kupata matokeo. Amecheza pia Robertinho akiwa na Simba, Nabi ameshindwa kuweza kufanyaje kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kuna moment pia historia pia huwa zipo kwa ajili ya kuimarishwa, lakini kuna muda pia historia zipo kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo ukiangalia hawa Marumo pamoja na ukubwa wa Yanga, bila shaka miongoni mwa misimu ambayo inawezekana ikawa ni misimu ya dhahabu ni huu msimu kwa upande wa Yanga, kwa sababu wana hatua chache tu kwa ajili ya kwenda kufika katika upande wa fainali. Dakika 180 kama wanaweza wakazitumia vizuri zaidi, kuna possibility nzuri au kwenda kupata zaidi matokeo. Na hata ukitizama katika upande wa group stage bado unaiona ni Yanga ambayo matokeo yanamfavor zaidi. Katika mechi tatu Alipoteza mechi moja tu dhidi ya US Monastir, lakini mechi mbili akaenda zaidi kwenda kupata matokeo. Moja alishinda dhidi ya TP na nyingine akaenda akatoka sare. Lakini hata katika upande wa robo finali away pia Yanga imeonekana ikifanyaje, ikimbeba zaidi. Na ukiangalia Yanga amekuwa na historia nzuri katika michezo mitano hivi karibuni katika upande wa hii michuano ya shirikisho. Hajapoteza hata mchezo mmoja. Baada ya kufungwa dhidi ya US Monastir, michezo yote mitano Yanga ameenda kwenda kupata ushindi, ukiachana na sare ambayo ameenda kuipata hapa juzi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga nyumbani na ugenini kwa sasa hivi wana ile momentum kwamba tunaweza tukapata matokeo sehemu yote. Kwa hiyo bila shaka hapa nyumbani wanaweza wakashinda mechi na kule ugenini kuna 50% aidha watoke sare au pia waweze kufanyaje, waweze zaidi kuweza kushinda mechi. Ukiangalia Marumo alichokifanya mechi ya kwanza dhidi ya Pyramids, walienda zaidi kwenda kutafuta sare, mechi ya pili wakaenda wakaiua pale nyumbani kwao. Kwa hiyo ni mechi ambazo Nabi nadhani anajua na hata pia wachezaji nao ukiangalia kila mchezaji anatamani kuweza kufika mbali. So far ni Yanga ambayo inaonekana zaidi ikiweza kuonyesha taa na mianya. Ulikuwa utarajii kwamba katika mechi kubwa dhidi ya Rivers ukamwona kama mchezaji kama Clement Mzize akiweza kuanza katika upande wa kikosi. Of course alikuwa na makosa mengi na watu wengi walikuwa wanajua baada ya game Nabi anaweza akafanyaje, akamkaripia kwamba kuna chance ambazo alizozipata akafanya mistake, lakini alichokifanya ni kwamba yani ili uwe na sifa ya kuwa kocha lazima pia uweze kujenga image za wachezaji wako mbele ya waandishi wa habari. Kwa hiyo alichokifanya Nabi alienda kumsifia ni kwamba hata Clement anapokaa akiangalia ile mechi anaona kabisa hapa nilifanya mistake, lakini kutokana na namna ambavyo ya mapenzi ya mwalimu aliamua kuficha hii aibu mbele ya waandishi wa habari. Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamjenga pia mchezaji kwamba kuona kwamba naweza nikakosea nisiambiwe mbele ya watu, lakini ninapokuwa katika upande wa viwanja vya mazoezi nikaambiwa zaidi niweze kuyafanyia kazi ambayo nilikuwa nimeweza kuyakosea. Kwa hiyo katika misimu bora ambayo naiona kwa upande wa Yanga ni huu mmoja wapo pia.
Okay. Maybe kwa FA sasa Azam. Singida Big Stars hawawezi waka challenge Yanga.
Yeah, challenging ipo, na ili uweze kuwa bingwa ni lazima upate challenges. Hakuna bingwa ambaye anachukua kombe bila kupata challenges. So Singida Big Stars wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wenye experience, wana wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo challenge lazima itakuwepo, na bado Yanga inawabeba ile ari ambayo wamekuwa nayo kupata ushindi kwenye big games za timu kubwa Afrika. Hii inaweza ikawa imewapa wao edge nyingine tofauti na timu ya Singida Big Stars. Unajua unapocheza hizi mechi za ndani ni tofauti na opponent ambaye anacheza na opponents kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna namna ambayo huyu anaimarika zaidi kucheza na mtu ambaye anatoka kwenye ukanda mwingine kisoka. Ina maana zile traditions na culture. Unajua kila nchi ina aina yake ya mpira. Kwa hiyo unapotoka kwenda kucheza na timu ambayo ama mpinzani ambaye yupo kwenye tradition nyingine kwenye football, kuna vitu na adapt. Hivyo vinaweza vikawa silaha unapokutana na opponent ambaye mnatoka kwenye ligi moja. Wewe unaweza ukawa na element of surprise ambayo yeye hana. Kwa hiyo naamini Singida Big Stars wata put up the fight, lakini bado Yanga anaweza akawa victorious kwenye hilo pambano, kwa sababu yeye ana wachezaji ambao wana ari zaidi, lakini hata kwenye bench Yanga anaweza ka field first 11 yake, alafu kuna watu ambao wako bench wanaweza kuleta impact ile ile kama wachezaji walioanza. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya Singida Big Stars na Yanga.
Lakini Singida Big Stars na Yanga wana michezo miwili ambayo wanatakiwa wacheze.
Yeah.
Kwa mwezi huu tu wa tano walikuwa michezo miwili ambayo wanatakiwa wacheze. Tarehe 4 mchezo wa ligi, lakini tarehe 7 mchezo wa FA,
Wa FA.
FA.
ambapo tarehe 10 ndio wanakutana na Marumo sasa. Marumo Gallants kwenye mchezo wa shirikisho pia. Mpaka sasa hivi kitu ambacho tunakifahamu ni kwamba mchezo wa ligi utachezwa wa tarehe 4, ila tarehe 7 utakuwepo kutokana na ligi na TFF kuconsider ratiba ya Yanga kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo umeona wapostpone huu mchezo wa FA, kesho utakuja kuchezwa baada ya Yanga kurejea sasa kwenye mechi yake na Marumo.
Kwa Simba atakipiga kama kawaida.
Simba atacheza kama kawaida, ila Yanga
Kwa sasa zile kelele za misimu mitatu nyuma zile tutaweza tukazisikia, kwa sababu Yanga alikuwa analalamika pia kwamba Simba alikuwa anaongezewa idadi kubwa ya viporo.
bwana we, yeah. Anapewa favor.
Kwa hiyo of course lazima pia iwe hivyo, kwa sababu ratiba yetu bado hatujaweza kuishape kwamba tunapokuwa tuna hii michuano ya kimataifa kuna gap ambayo pia mtu anapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza kupewa na kuweza kupumzika. Of course Yanga amecheza Michezo mingi sana katika upande wa siku za hivi karibuni. Angalia juzi ametoka kucheza, lakini katikati ya wiki hii pia anatakiwa kufanyaje?
Kocha.
Anatakiwa kucheza, lakini pia tarehe 10 nako anatakiwa kucheza. Yanga tukumbuke kwamba kwa sasa hivi anaenda zaidi kwenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo anapaswa pia wachezaji kuweza kupata muda mzuri wa kupumzika na muda pia wa kutosha kwa ajili ya game hiyo, kwa sababu hizi ni mechi mbili tu. Hakuna kwamba hii ni group stage kwamba unaweza ukapigwa ukafikiria na mechi tano za kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kujiuliza. Kwa hiyo kama watapatiwa muda mzuri, naamini itakuwa kwao ni njia bora zaidi.
Sasa hapo itategemea pia na Singida Big Stars atakutana na Yanga wa namna gani, ambaye amepata matokeo kwenye mchezo na Marumo au ambaye
Sema sasa kuna issue moja.
Unajua kwenye
amepoteza mchezo au amesare mchezo.
yani unajua timu inapotoka kucheza mechi moja
Yeah.
inampa momentum kocha kuelekea mechi inayofuata. Upoteze ama ushinde. Tena ukipoteza ndo kocha anakuwa na sababu kubwa zaidi ya kwamba lazima nitafute mechi ambayo itarudisha ari na ya kujiamini kwa wachezaji wangu.
Irudishe ari kwa kikosi.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho makocha wengi huwa wanapenda.
Ndio maana nimesema sasa hapo Singida itategemea atakutana na Yanga wa aina gani, kwa sababu hapo it's all about mindset.
Of course.
Wale wachezaji wataingia kwenye mechi na Singida wakiwa na mindset ya aina gani.
Ya aina gani? Ya.
Ikitokea wamepoteza kwenye mechi, ina maana watakuwa wako kwamba sisi hapa lazima hii FA tuchukue.
Hasira zitakuwa kubwa zaidi.
Kama huku tayari tumesha weka kitu.
Naelewa unapotaka kuelekea psychology ya wachezaji waga kwamba tumepoteza mchezo, tunahitaji kuprove kwenye game inayofuata. Ile wakishinda ile game inayofuata kwa idadi kubwa ama idadi nzuri ya magoli, inawapa tena momentum kuelekea mechi ambayo waliipoteza, kama yule opponent wanarudiana naye. Let's assume Yanga ametoka sare na Marumo hapa, lazima kuna namna wachezaji watataka kubounce back.
Tukapambane kule.
Yeah.
Tutatumia Singida Big Stars kama ngazi yetu ya kwenda kushinda South Africa.
Lakini my question pia, mchezo wa Singida na Yanga utachezwa baada ya Yanga kukutana na Marumo hapa nyumbani au itasubiri mpaka wamalizane kabisa na Marumo nusu finali? Kwa sababu mchezo wa tarehe 10, mechi na Singida ilitakiwa cheza tarehe 7, imeahirishwa, ambayo Yanga wanacheza tarehe 10 na Marumo, lakini Yanga wanakutana tena na Marumo tarehe 17.
Yes. Ndani ya siku 3 mbele wanacheza.
Ina maana hapo katikati ndio atakutana na Singida, alafu ndio aende kukutana na Marumo, au wamalizane na Marumo kabisa mpaka tarehe 17 ndio ratiba.
Mi sioni sababu why bodi ya ligi wamefanya hivi, kwa sababu Yanga asafiri, angemaliza tu hizi mechi, kwa sababu kama angecheza na Singida tarehe 4 alikuwa na siku 3 za kurecover.
Yeah, Yanga anacheza hapa nyumbani. Lakini tukumbuke, unajua Yanga anasafiri kwenda kukutana na Singida kwenye mchezo wa ligi.
Yeah, nasafiri.
Anasafiri.
Asi anaenda Liti, akirudi baada ya hapo, ina maana Singida anamfuata Yanga, ina maana Yanga yeye atakuwepo. Na Yanga wanaposafiri hawatumii basi, si wanatumia ndege, si ndio?
Sema naona kitu ambacho kuna
Kwa kuna namna ambayo mimi nafikiri wangemaliza ili na wao kujipunguzia pia mzigo wa mechi huko siku za mbele. Sababu kama unacheza na Singida tarehe 7 una siku 3 mbele, na Yanga wana kikosi kipana, tunawasifia kila siku.
Na mechi ya tarehe 7 ni away.
ni siku mbili tu hizo, kwa sababu tarehe 8 na 9, tarehe 10 mechi inaenda kufanyaje?
Mechi ya tarehe 7 wachezei nyumbani, wanachezea away.
Lakini nadhani kuna
Okay, sawa. Kama wanasafiri, miundombinu ya nchi yetu itakuwa ni ngumu kwa Yanga kuweza kucheza hiyo mechi. Kama angekuwa hawasafiri wanacheza Dar es Salaam, then isingekuwa sababu ya kwa nini wao wasicheze.
na Yanga walipaswa kucheza, lakini kuna hali mbili pia, hali ya hapa Dar es Salaam pamoja na hali ya Singida, vitu viwili tofauti. Unajua kule kuna asili ya baridi kali, especially katika upande wa kipindi hichi. Huku sasa hivi tumeingia katika upande wa kipindi cha joto, na hata ukiangalia mechi ya kwanza, of course Yanga walivyoenda kule walicheza dhidi ya Dodoma, mechi ambayo ilienda ikachezeka kule Singida. Nadhani presha kubwa wachezaji walikuwa wanalalamika mazingira ya hali ya hewa yalikuwa ni kuna baridi, lakini pia hata pitch wanasema ilikuwa na vumbi sana. Yaani katika zile one against one vumbi ilikuwa la kiasi kikubwa. Kwa hiyo lakini kiafya iko hivyo, lakini nadhani pia Yanga anakwepa sana kuweza kutengeneza idadi ya majeruhi ambao kuelekea katika upande wa mechi zao muhimu.
Yeah.
Unajua Yanga hata kuelekea kule Afrika Kusini kuna baadhi pia wachezaji huenda wakawakosa. Mfano pia Bernard Morrison, sidhani kama atakuwa ni sehemu ya kikosi kutokana na ile bani ambayo anayo kule katika upande wa mataifa ya South Africa.
Ya kikosi.
Mechi ya hapa atacheza, lakini ya kule hatakuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo kama unapompunguza Bernard Morrison katika mechi inayofuata, yani itategemeana kama hapa mtapata matokeo ya aina gani. Ina maana kama itakuwa sare, basi kule itakuwa ni kivumbi na jasho.
Kwamba yani lazima tu kwamba kwa namna yoyote lazima aende akapate nini matokeo.
Okay.
Kwa hiyo unapomtoa Bernard Morrison, ina maana tayari unapunguza sehemu ya washambuliaji ambao ni muhimu katika upande wa michuano.
Sawa, lakini hii ndio gia yetu ya kwanza. Tuandikie maoni hapo chini, unaonaje wewe? Kuna uwezekano wa Yanga kuondoka na makombe matatu kwa msimu huu, CAF Confederation Cup likiwa ni la kwanza ambao wapo nusu fainali ambao wanacheza na Marumo Gallants ya Afrika Kusini, kombe la pili likiwa ni Azam Sports Federation Cup, hili la hapa hapa nyumbani ambapo kiunzi pekee walicho nacho ni dhidi ya Singida Big Stars kwa mchezo mmoja pekee. Lakini kombe la tatu ambalo nadhani hilo tunaweza tukasema 90% is done ni ligi kuu ya Tanzania NBC. Tuandikie maoni hapo chini kama unaona hilo linawezekana kwa klabu ya Yanga. Wakati huo huo sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipol gia ya pili na ya mwisho tukizungumza EPL. Kivumbi kinatimka leo. Leo ni kivumbi, ni Arsenali na Chelsea wanaingia dimbani leo hii. Arsenal anahitaji kuhakikisha anaitafuta ile nafasi yake ya kuwa juu pale, lakini vile vile Chelsea na yeye anatafuta kuendelea kujipapatua papatua kwa yale majeraha ambayo amekuwa nayo ya muda mrefu kwa msimu huu. Arsenal na Chelsea, Ayubu, tuanzie hapo.
Chelsea ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa.
Ambalo alisikii dawa. Bwana we.
Yeah, kwa sababu wamebadili makocha, ugonjwa uko pale pale. Unabadili hospitali ila ugonjwa uponi.
Ugonjwa huonekani.
Ugonjwa uponi. Ugonjwa upo ila uponi. Yeah, itakuwa ni mwendelezo.
Cha kwanza wanaujua hata ugonjwa wenyewe ni nini?
Itakuwa ni
Kwani Arsenal nao tiba ashapata?
Arsenali of course, kwa kuna namna ambayo Arsenali ukilinganisha na misimu iliyopita.
Arsenal kama ni mgonjwa itakuwa ni ukucha tu ndo ume nini.
Maana tuliona kwenye mguu ilitokea kama jipu tu. Mara mwisho mguu umekatika.
Hapana, waliweza kutumbua jipu, na moja kati ya matibabu ni leo dhidi ya Chelsea. Na naamini psychological hii ni mechi ngumu, London Derby, na Chelsea huwaga wanajitanabaisha kwamba wao ndo the pride of London,
Kwa wanaenda kuponea kwa Chelsea.
Yeah.
kwamba ndio timu pekee yenye mafanikio kuliko timu yoyote katika jiji la London. So leo wanataka kwenda kurudisha ile heshima yao kwamba okay, sisi tunaweza tukapoteza against timu nyingine ila sio mtu wa kutoka London.
Kwa Arsenal.
Kwa of course itakuwa ni mechi nzuri sana, itakuwa ni mechi ngumu, lakini ukiangalia kikosi gani ambacho kiko sawa psychologically ni kikosi cha Arsenal ukilinganisha na Chelsea. Hata Raheem Sterling ambaye pia ni mchezaji mmoja ambaye ni mwandamizi kwenye EPL kwa sababu amecheza Liverpool, amecheza Man City kwa mafanikio, yuko Chelsea. Kuna kauli ambayo aliitoa ikanifikirisha zaidi, nasema kwamba wewe kama kocha, kiongozi wa timu, njoo na mpango kazi ambao wachezaji tutauamini, tutaupigania ili tuweze kupata matokeo yaliyochanya. Tunaomba mashabiki wetu muwe nyuma yetu ili tuweze kumaliza msimu huu tukiwa katika ari, lakini tukiwa katika nafasi nzuri ya kupata matokeo yaliyochanya. Hii statement ni kubwa sana. Ina maana hata wachezaji hawamwamini Frank Lampard kwa namna moja au nyingine kwa kauli hiyo. Kwa hiyo ina maana bado hata wachezaji wenyewe hawana imani na kocha, hawana imani na mbinu za kocha, hawana imani na mipango ya kocha. Definitely Arsenal wao wanaamini kwenye Mikel Arteta anachokifanya, wanaamini kwenye mipango ya Mikel Arteta, wanaamini kwamba okay, kuna bahati mbaya, kuna kipindi timu inapitia wakati mgumu, timu inakuwa ile off the pace, lakini tuta bounce back. Inawezekana huu ni mchezo ambao Arsenal wanataka kurudi kwenye zile mbio zao za ubingwa, kwa sababu kama atashinda leo at least wanaweza kawa wanafufua matumaini yao ya kuweza kushindana na Man City all the way mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo mimi bado naamini Chelsea watajikuta kwenye wakati mgumu sana kutokana na ubora wa Arsenal.
Kuna kitu kimoja, Frank Lampard pia aliulizwa swali kwamba unajutia kwa maamuzi ya kurudi Chelsea? Akasema kwamba hajutii kwa hiyo maamuzi ya kufanyaje ya kuweza zaidi kuweza kurejea katika upande wa kikosi cha Chelsea. Of course, tangu arejea ameweza kupoteza michezo mitano yote. Alikuwepo kwenye Champions League lakini kwa bahati mbaya ameenda zaidi kwenda kutolewa, lakini ameenda kulose pia michezo mitatu ya ligi. Kwa hiyo hii inanifikirisha kwamba namna gani ambavyo leo anaweza akatengeneza kikosi chake ili zaidi kwenda kupata matokeo dhidi ya Arsenal. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Ayubu umekizungumza kwamba ikifika hatua kwamba wachezaji hawana imani na mwalimu, kuna possibility ndogo sana ya timu kuwa katika upande wa direction nzuri katika upande wa barabara, kwa sababu ngao kubwa katika upande wa timu ni mwalimu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mwalimu ndo anapaswa kuwa yeye ndo mtu ambaye anatoa kauli ya mwisho kwamba namna gani timu icheze, mpango kazi wangu unatakiwa uende hivi, huwa ni mwalimu.
Yeah.
Wachezaji wenyewe wanakuwa kama vile watekelezaji wa huo mpango kazi. Kwa hiyo ukiangalia kuna kiasi kikubwa sana, lakini pia kuna shida ya mwalimu kuto kufanikiwa kuwafundisha wachezaji ambao tayari wameshafanyaje, tayari ambao wameshafanikiwa. Ukimzungumzia mchezaji kama Raheem Sterling tayari of course ameweza kufanikiwa akiwa na klabu ya Manchester City, lakini ukiangalia status ya Frank Lampard amefanikiwa zaidi akiwa kama mchezaji, lakini mafanikio yake kama mwalimu bado hajaweza kufanyaje, hajaweza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuonekana.
Kuonekana.
Alikuwepo Chelsea kipindi cha mara ya kwanza, timu ilikuwa inafanya vibaya, ilifika hatua bosi alikuwa anaona haya kuweza kumtimua kwa sababu miongoni mwa vipenzi vya mabosi alikuwa ni Frank Lampard toka kipindi akiwa anacheza, lakini paka bosi alivyoamua kuweza kumwajiri akiwa kama kocha wa pale. Lakini ameenda pia Everton, hakuna chochote ambacho alichoenda zaidi kwenda kukiachieve na akaweza kuweza kufanyaje, kuweza kutimuliwa.
Amefanya.
Kwa hiyo ukiangalia rekodi bado haimbebi sana kama ilivyokuwa kwa upande wa Ole Gunnar Solskjaer kipindi yupo katika upande wa kikosi cha Manchester United. Unajikuta mwalimu unawafundisha wachezaji ambao tayari wenye rekodi kubwa, na hii inakuwaga ni changamoto. Arteta amefanikiwa kwa kitu kimoja tu baada ya kwenda Arsenal. Kaangalia wachezaji wakubwa na wenye mafanikio, akaweza kufanyaje, kuweza kuwaondoa. Akachukua vijana ambao bado kwanza wanatakiwa kutengeneza majina, lakini pia wanatakiwa kutengeneza historia zao wenyewe kama yani ilikuwa sio jambo la mtu kukuelewa mchezaji kama Ozil kumshusha timu B asifanye mazoezi na timu ya wakubwa, lakini pia ilikuwa ni changamoto kuwashawishi mashabiki wa Arsenal kwamba msimu huu utakuwa mwisho wa Pierre-Emerick Aubameyang, tutafute mshambuliaji mwingine ambaye ni Gabriel Jesus.
Yaani bado ana kitu cha kuprove. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna muda unahitaji kufanya maamuzi magumu ili kuweza kufanyaje, kuweza kufanikiwa. Mwanzo wa maamuzi kila mmoja inawezekana akaongea lake, lakini timu ikiwa inafanya vizuri, nadhani furaha kubwa ya mashabiki ni kuweza kuona timu ikifanyaje, ikiweza zaidi kupata matokeo.
Imefanya vizuri.
Kwa hiyo alichokifanikiwa ni kuweza kuwatoa wachezaji wenye mafanikio na kuleta vijana ambao wenye njaa kali ya nini, ya mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa mechi ya leo, bila shaka inawezekana ikawa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Arteta atahitaji zaidi kuweza kujitafuta. Katika michezo minne hajafanya vizuri, michezo minne kaambulia pointi 3, sare 3 na kipigo na kipigo pia katika upande wa mechi moja. Kwa kila mmoja atahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kunyanyuka. Of course Arsenal wanafungwa, lakini bado unaona wana ile spirit ya ushindani tofauti na upande wa wachezaji
Yeah.
Yeah. Na hata kimbinu ukimweka Frank Lampard hapa na Mikel Arteta, bado Mikel Arteta is above
wa Chelsea.
Yeah.
Frank Lampard kimbinu, kwa sababu kuna style of play alafu kuna tactics.
Yeah.
Hivi ni vitu viwili tofauti, japokuwa watu wengi wanavichanganya.
Tofauti.
Style of play ni vile Chelsea wanavyocheza attacking football, ile ni style of play, ama defensive football, ile ni style of play. Lakini tactics sasa ni mwalimu anapoweza kukaa chini kumsoma mpinzani wake na kuanza kubadili baadhi ya vitu ili kuweza kumshinda mpinzani wake.
Yeah.
Zile ndio mbinu, kitu ambacho Mikel Arteta ni bora zaidi kuliko Frank Lampard. Kwa hiyo style of play Arsenal wako superb kuliko Chelsea. Psychology ya wachezaji Arsenal wako vizuri kuliko Chelsea. Ubora wa walimu 1v1 kimbinu bado Mikel Arteta yuko vizuri kuliko Frank Lampard. So karata zote zinaonyesha leo Arsenal, na pia wanacheza Emirates,
Okay. Advantage ipo kwa.
Yaani
sehemu ambayo inakuwa
Yeah.
kama Arsenal watafungwa, ina maana kwamba kaenda zaidi kujitakia mwenyewe kwamba tunaenda kupoteza hii mechi.
ngumu kwa Chelsea.
Na mechi ambayo nakumbuka katika miongoni mwa mechi ambazo Chelsea alifungwa kwa idadi kubwa magoli kipindi wapo na kocha Antonio Conte, walipigwa 3-0 pale Emirates.
Yeah.
Nadhani tangu hapo kuna kitu Conte alikaa na wachezaji akatengeneza, akaja na mfumo ambao uliweza kuaccommodate kila aina ya mchezaji, wakaenda wakachukua ubingwa. Alikuja na mfumo wa Kiitaliano wa 3-4-3.
3-4-3, yeah.
Yaani baada ya kufungwa na Chelsea akaja, baada ya kufungwa na Arsenal akaja na ule mfumo wa 3-4-3. Ule mfumo ulimfanya Conte msimu mzima akaenda kuchukua nini? Kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sikio hicho kitu kwa Lampard. Lampard anaweza kafungwa leo na kesho kuona makosa yale yale akiweza kufanya, akiweza kujirudia.
Lakini tunaizungumza sasa hivi Arsenal ambayo iko nafasi ya pili kwenye msimamo akiwa na alama 75. Ina maana kama ataondoka na matokeo kwenye mchezo huu anarudi kwenye nafasi yake ya kwanza pale ambapo amekaa kwa muda mrefu sana.
Ya kwanza, yeah.
Lakini yeye ana michezo 33 jumla ya michezo ambayo ameicheza. Kwa upande wa Chelsea yupo nafasi ya 12 kwenye michezo 32 aliyoicheza huku akiwa na alama zake 39.
Na akiendelea ku drop points anaweza akajikuta yupo kwenye hatari ya Kupigania kutokushuka daraja.
Yeah.
Bado bwana, kwa sababu ukiangalia Leeds United ambayo ipo nafasi ya 17, yeye ana alama 30. Ni alama 9 hizi.
Ina maana
Sio?
Mechi tatu hizo
Chelsea ana ngapi? Chelsea ana pointi ngapi?
Chelsea ana 39.
Ashumu anapoteza michezo mitatu.
39. Leeds anashinda, ina maana inabaki gepo la point 6 tu hapo. Ni mechi mbili.
Kwa mfano leo anakandwa, Leeds anashinda, gap inakuwa ni pointi 6.
Point 6, mechi mbili tu hapo.
Apoteze mchezo unaofuata. Kwa kadri unavyozidi kupoteza mchezo ndivyo unavyozidi kujipoteza wewe mwenyewe kiakili.
Okay. Sawa, basi pia tutaona ni nini ambacho kinaweza kutokea kwa mchezo huu. Ni Arsenal dhidi ya Chelsea. Huku tuna Lampard, wakati huo huo huku tuko na Arteta.
Na washakutana wakiwa kama wachezaji pia katika maeneo hayo ya katikati.
Washakutana kama wachezaji.
Huyu akiwa kiungo wa kushambulia, huyu akiwa kiungo wa uchezeshaji ama defensive.
Huyu akiwa
Yeah. Basi sawa, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, Ayubu
Mgando_JR, TikTok kule unaweza ukaniita mtu mbadi, ukiandika hivyo mzee wa mafuta unanipata vizuri.
Gana underscore Zo.
mzee umeenda mbali, una TikTok
Sawa.
Niko vizuri.
Yuko vizuri kamili gado.
Niko vizuri.
Juma.
Juma_Shaban95.
Juma.
TikTok au tuache sisi wenyewe.
Asipo.
Basi lakini PMTV tunapatikana pia Instagram, tunapatikana Twitter pamoja na TikTok, ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpaka hapo kesho tena. Ciao.